Ambapo jumuiya ya vijana ya chama cha wananchi CUF JUVICUF imesema inaunga mkono maamuzi ya baraza kuu la chama hicho ya kumfukuza wanachama aliyekuwa mwenyekiti wake Profesa Ibrahim Lipumba pamoja na baadhi ya wafuasi wake. Tupate taarifa zaidi.
Mgogoro wa kiuongozi unaofukuta katika chama cha wananchi CUF umeendelea kuchukua nafasi, ambapo kauli mbalimbali zimekuwa zikitolewa pande tofauti, huku zikionekana kukigawa chama hicho katika makundi mawili. Wiki iliyopita, jumuiya ya vijana wa CUF JUVCUF jijini Dar es Salaam ilitoa tamko lililokuwa likimwonya mwenyekiti wa kamati ya uongozi ya muda ya chama hicho Julius Mtatiro kutojihusisha na shughuli za CUF kwa madai kuwa hastahili kufanya hivyo. Kauli hiyo imemwamsha mwenyekiti wa JUVCUF Taifa Hamidu Kobali na kudai kuwa jumuiya hiyo inatii na kuunga mkono maamuzi ya baraza kuu la chama hicho.
Jumuiya ya vijana ya CUF JUVICUF inaunga mkono maamuzi yote halali yaliyokwisha fanywa na chama cha wananchi CUF na mamlaka halali za chama hiko ikiwemo baraza kuu la uongozi la chama taifa kwa kuwafukuza baadhi ya wanachama kutoka kwenye wanachama wa chama cha wananchi CUF, lakini pia maamuzi ya mkutano mkuu ya tarehe 21 mwezi Agosti ambayo yalilizia kujiuzuru kwa mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti Profesa Ibrahim Haruna Lipumba.
Mwenyekiti huyo ameongeza kuwa yeye ndiye msemaji halali wa JUVCUF na kwamba vijana wengine wamekuwa wakiongea kinyume na sheria na kanuni ya jumuiya hiyo.
JUVICUF inasikitishwa na kikundi cha vijana kinachojiita wa mkoa wa Dar es Salaam ambao walifanya press conference wiki iliyopita kuwasemea vijana. Hawana mamlaka hayo kikatiba, kikanuni za chama chetu. Wenye mamlaka ya kusema na kutoa kauli ya jumuiya ya vijana ni mimi ninayeongea, ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana ya chama taifa niliyochaguliwa na vijana katika mkutano mkuu wa vijana wa taifa pamoja na wenzangu niliowateua ama wale niliochaguliwa nao.
Kauli hizo zinatolewa wakati huu ambapo bado mgogoro wa kiuongozi unaendelea kufukuta ndani ya chama hicho, huku ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini ikiendelea kumtambua Profesa Lipumba kama mwenyekiti halali wa chama hicho.